Dada samahani, naweza nikapata nafasi ya kuongea naye kitu kidogo tu?
Kitu gani?
Kitu kidogo tu nataka nikwambie kama utojali.
Kitu gani?
Ndio maana nikakuomba kwanza, naomba nafasi.
Oa we, sikia boy. Wewe unamfahamu?
Hapana, simfahamu.
Bibi unamjua huyo?
Hapana, mimi simjui mimi.
Sasa hivi wewe mwanangu, wewe mtu umjui yeye akujui, eh? Unapata ujasiri gani wa kumsimamisha mtu na kumshika mkono wake bila ridhaa yake? Kwanza kumuongelesha maneno ya kipumbavu eti wewe unataka niongee na wewe. Haya wewe unataka uongee naye nini wakati umjui akujui? Mnadili gani ambao wenyewe mmechonga?
Yaani ndio maana nikatanguliza samahani na nikaomba. Naomba kuongea naye. Au nimekosea hapo?
Hivi mwanangu wewe, oa wewe unajua usinichanganye mwanangu, sawa? Nitakupoteza sasa hivi. Yaani nitakuumiza sasa hivi mwanangu. Usitake kujua upande wangu wa pili ukoje.
Mume wangu, tumsikilize basi kidogo, labda kuna kitu cha muhimu anataka kuniambia.
Kama unamjua useme.
Mimi simjui.
Sasa kama mtu umjui tumsikilize wa nini sasa?
Kidogo tu.
Wewe kuna kitu unataka kumwambia huyo?
Ya, kitu kidogo tu.
Haya haya, mwambie haraka haraka. Na mimi nipo hapa visiondoke. Mwambie haraka haraka usiondoke. Fanya haraka mwambie.
Sawa, nashukuru.
Na mimi siondoke hapa mwambie.
Sawa.
Let the poor breathe.
Yaani bila kupoteza muda. Kipindi natokea kule na kuja na nyinyi mnakuja hivi. Kusema kweli sijawahi ona mwanamke mzuri na mrembo kama wewe. Hakika dadangu, wewe ni mrembo. Licha ya kujistiri ila bado unavutia na unashawishi. Bila kupoteza muda na kuzunguka, nikwambie tu nimetokea kukupenda na ninakupenda. Naomba nikuombe kitu kama utojali. Naweza nikakuchumu kwenye mkono wako ili nipate kukumbuka. Natumaini ipo siku tutakutana tena, nitamalizia na hizo shida zangu.
Oya we. Wa mshamba. Haya we. Toa mkono. Hivyo mboi kichwa chako kinafanya kweli kazi? Akili zako zina akili wewe? Eh? Oya mwanangu sikia. Usitake kujua upande wangu wa pili ukoje. Sawa eh? Ndugu zako watanipa lawama sasa hivi. Huyu ananijua huyu. Ananijua vizuri very well jinsi nilivyo. Oa mimi mtu mbaya, nione hivi hivi tu juu juu mimi mtu mbaya. Nitakupoteza mwanangu. We mtu umjui yeye akujui. Yaani wewe unapata ujasiri gani wa kumsimamisha kuongea naye? Alafu unaona maneno unaongea. Wewe unajua wewe. Wewe usiniletee ujinga sawa? Wewe unamjua huyu.
Mume wangu hapana, mimi haki ya Mungu simjui.
Sasa mtu umjui anapata ujasiri gani wa kuongea? Oa boy. Yaani mimi naongea na wewe mwanangu unamshikashika huyu. Si ndio? Oa wewe unamjua huyu.
Hapana mume wangu, mimi simjui kweli tena.
Sasa kama umjui anapata ujasiri gani wa kukwambia maneno kama hayo? Eh?
Labda na matatizo yake mwenyewe.
Sio matatizo yake, unajua yaani mwanangu wewe mtu tunatoka kule akujui amjui ajui tunaenda wapi anakuambia maneno kama haya matatizo yake kivipi? Oa boy, kuwa take care mwanangu, utapotea.
Nikutoe hofu tu na wasiwasi. Mimi dada simjui na wala simfahamu. Ila nimetokea kumpenda. Ni mzuri na umepata bahati ya kutembea na mwanamke mrembo sana ambaye sijawahi kumtia machoni.
Oa sikia boy. Sikia sawa. Nishakwambia ni mtu mbaya nitakuumiza. Huyo mpenzi wangu boy, sawa?
Sasa kama mkeo mimi ndo nimempenda na ninampenda.
Kwa mwanangu si nishakwambia huyu mke wangu, mbona uelewi mwanangu?
Sasa ndo nimempenda nifanyaje mwanangu?
Sasa wewe utampendaje mke wa mtu sasa? Wewe unampendaje mke wa mtu? Wewe unajua unamjua huyu.
Mume wangu mimi simjui wallahi tena mimi simjui.
Sasa kama mjui skendo gani anataka kuniletea mimi hapo, najua vizuri. Nitampoteza huyu. Nakwambia huyu mke wangu alafu unanifanya kama hunielewi yani. Huyu mimi mke wangu. Sawa mwanangu, tutapasuana sasa hivi. Nakwambia mke wangu ni kitu naongea sasa hivi na mwenyewe unatulia hapa sasa hivi. Kwa hiyo maisha mimi unanipinga ninachokiongea. Alafu naongea na wewe unamshikashika. Hebu tuondoke.
Takutana.
Wewe mwanamke wewe. Nisikilize kwa makini sawa? Yaani tena unisikilize kwa umakini uliozidi. Wewe yule choko njiani tulikutana naye unamjua umjui?
Mimi simjui sana, nataka niongee mara ngapi jamani unielewe?
Oh, anarudia tena mara ya mwisho. Yule boya tulikutana naye njiani unamjua umjui?
Mimi simjui.
Oya, usitake kujua mimi upande wangu wa pili upoje. Sawa? Usitake kujua mimi jina langu la utotoni nilikuwa naitwa nani. Tunaishi tu mundani kikawaida, lakini hujawahi kuniona mimi makucha yangu nilivyo. Oh, haya mimi makucha yangu mabaya. Nikikutoboa na kutoboa kweli, nitakuumiza. Sawa? Nitakuumiza kabisa. Yule boya unajua wewe unamjua, sababu unanichukulia mimi kama ndezi, yani unanichukulia mimi kama sielewi, unanichukulia mimi kolo. Yule boya unamjua kwa sababu haiwezekani mtu wewe, yani anakujua nini na nini, yani mtu hakujui. Unaona dharau hizo sasa. Unaona dharau hizo? Sasa hapa ndo naamini kama wewe sasa hivi ndo unadharau wewe. Yaani na unashaanza kuniletea dharau sasa hivi, si ndio? Yaani kwamba mimi naongea na wewe tumesimama. Unaona kwamba haitoshi, oh si na nini huyu nani anaongea choko tu. Si ndio? Unaamua kukaa chini sasa. Yaani kwamba mimi naongea nimesimama, wewe ukae chini unichungulie. Ukae chini unichungulie. Yaani unifanyie hivi, si ndio? Eh? Kwa hiyo umekosa adabu ndio unataka kunichungulia mimi. Msikia basi mpenzi wangu, sawa? Mimi unajua mimi nakupenda wewe. Yaani usinione mimi hivi na nafoka, lakini mimi nimemind. Mimi nakupenda yani, eh? Kwa unavyoona machokochoko kama hawa njiani tunakutana nao afu hawaeleweki, watu ajabu ajabu wanakusalandia mchumba kama wewe mzuri nini na nini. Mimi nakuwa naumia, mimi mwenyewe nina moyo bwana. Nakupa taarifa kabisa. Fanya ujinga wako mimi nisikuone. Ili kosa la kwanza, mimi kosa la pili nitaua mtu. Nakwambia mimi nitaua mtu. Sawa? Mimi mwenyewe nakupenda vile vile, yani usinichukulie baridi. Na wewe yule unamjua, yani wewe nitakapokuja Haya, sasa ndo naamini. Yaani hapa mimi sasa ndo nishaamini kwamba mimi naongea inamaanisha mimi sina maana ninachokiongea hapa mimi cha upuuzi. Naongea umekaa. Naendelea kuongea umeinuka unaondoka, si ndio? Ah, sawa. Mwanamke yani mwanamke mimi nitamfanyia kitu jua yaani asije akanisahau mimi huyu. Yaani anachukulia mimi baridi au vipi? Yaani mimi naongea naye kakaa chini. Aya, haitoshi tena ananiacha mimi naongea peke. Hivi ananionyesha mimi picha gani? Ananionyesha mimi picha gani? Yaani naongea na mpenzi wangu anainuka anaondoka ananiacha mimi naongea mwenyewe. Huyu leo hata kama kaenda huko chooni sijui wapi naenda kula naye sahani moja. Yaani huko huko chooni. Ha? Kuba babake. Wewe boya, wewe. Aya, yaani hapa ndo huwezi ukanificha chochote. Yaani huwezi ukanidanganya chochote, usinifanye mimi mtoto, sawa? Mimi nikilalaga na wewe siliagi ng'aa, sawa? Mimi sio mtoto. Aya, huyu boya wewe hakujui, wewe umjui. Aya, kapajuaje hapa nyumbani? Yaani kaja vipi hapa nyumbani wakati wewe umjui yeye hakujui? Wewe sikiliza. Yaani mume wangu oh.
Hey. Nakujibia wewe. Yaani mimi sipajui na wala sijawahi kufika hapa. Ila kwa jinsi udada alivyokuwa mrembo na mzuri, popote anapoenda unamuona, na popote atakapokuwepo unasikia harufu yake nzuri ya manukato yake.
Wewe boya, sikia mwanangu, nitakupoteza sawa? Sio watu wengine watu wabaya kinoma, huyu analijua. Oh, wewe umesikia utakuja unipe kesi. Sawa? Utakuja unipe kesi, mwambie uboya. Oh, hayo utakuja unipe kesi. Sasa wewe mjui ndugu yangu, umjui mtu, unafuataje unamfuataje hadi kwao mtu umjui? Eh? Oh, boy. Hivi una akili kweli kichwani wewe?
Mtu amelewa au nini?
Yaani mimi kwamba naongea hapa afu unamshikashika.
Baby.
Ha?
Wewe ndo umenipiga. Mashallah, kama ni wewe umenipunguzia tatizo moyoni mwangu. Mkiwa na mkono mlaini sana na mzuri. Hakika mpaka nimpate.
Oa boy, oa wewe sikia ujue mwanangu. Wewe maneno gani ya kifalo unaongea mbele yangu wewe? Mimi nina mkono mlaini au vipi? Eh, moyo sikiliza, mtotoke. Twende. Mtu umjui anakujua. Yaani sikiliza nikwambie sawa? Yaani umenisikia nikwambie? Yaani kuanzia leo ndani utakuwa utoki. Yaani ndani utakuwa utoki. Unaleta ujinga. Yaani mtu akujui wewe umjui afu na bafu nini wewe?
Leta ujinga ujinga wako hapa. Yaani kama unataka kunifanya mimi mtoto kijinga jinga, mimi yani mimi sifanyi mtoto kijinga jinga. Mimi ndiye nakwambia nakupenda afu nachukulia baridi baridi. Na humo ndani wewe utoki. Yaani humo ndani utoki. Mwacha ujinga. Tunakutana na watu wanasema umjui hakujui. Nafungua tena hapo nishafunga kukufungulia jioni.
Ah. Wow. Wow.
Hii.
Sana. Yaani hapa nadhani nishamaliza shida yangu. Lile tatizo langu limeisha. Ah.
Jesus.
Kijana, una mke mzuri, ongera.
Hii.
Vipi?
Ah. Wa wife. Mke wangu. Mpenzi wangu.
Eh.
Ah, mama yangu mimi nakupenda jamani. Sawa? Mama, yani usije ukanikimbia, usije ukanifanyia kitu chochote kibaya, sawa? Yaani unajua
Nini sasa mbona sikuelewi? Nini shida?
unajua nimeota ndoto mbaya. Unajua maana ndoto mbaya?
Ndoto gani?
Yaani nimeota eti wewe tunatembea njiani, sio umekutana na mshikaji alikujui wewe umjui, wewe mwenyewe unasema alikujui, mshikaji linakutongoza wewe mbele yangu mwanangu. Yaani winji wa hali na kutongoza wewe mbele yangu mwanangu. Isitoshe nikafanya fanya vyovyote tukamfukuza pale njiani. Tunakuja nyumbani tena na kukuta naye tena ni mwanangu nimeota maajabu ajabu na hata sielewi. Mke wangu mimi ninachokuomba ni maana hizi ndoto zingine mimi najuaga zinakujaga kuwa kweli. Usije ukaniacha.
Hebu relax bwana. Umeona mume mwenzio?
Mimi mwenzangu.
Si huyo hapo mbele.
Saleko.
Kuba babake.